Nisikilize, Yanga Pacome anaisubiria Simba,
Ijichanganye.
anaisubiria Azam ingie kwenye mfumo. Kwa kitu tunachokuhakikishia ni sisi tutakavyoamua tuanzie Yanga naye dabi Zanzibar au tuanzie naye bara. Yanga anataka makombe yote. Nitaendelea kuipigania Simba kadri ya uwezo Mungu alionipa, na I believe one day nitanyanyua kombe la NBC nikiwa ndani ya jezi ya Simba na timu yangu ya Simba imechukua ubingwa. Haleluya! Namzungumzia Mchome, unamjua?
Sasa bwana Mchome ule sasa hivi bwana propaganda, Mchome bwana anazingua na nini na nini. Nikasema ili Mchome lazima nikaongee naye.
Ngoja niwaambie kitu kimoja, mashabiki wa Simba. Mimi Mchome sizingui. Unajua kuna watu wanatakaga mimi nisifie Simba wakiamini Simba imefanikiwa. Lakini naomba niulize, malengo ya klabu ni yapi? Msimu unavyoanza, tukiwa labda kwenye mkutano mkuu, kuna malengo yanayowekwa kwenye mkutano mkuu Simba kuifunga Namungo? Ushawahi kuyasikia? Ushawahi kusikia Simba kumfunga JKT ni malengo ya klabu? Kwa nini unataka nisifie kitu ambacho kiko nje ya malengo? Malengo ya klabu ni kutetea ubingwa wa ligi kuu.
Kitu hakionekani.
Hakionekani. Malengo ya klabu ni kuchukua kikombe cha NBC. Malengo ya klabu ni kuchukua kikombe cha CRDB, ngao ya jamii, ufanye vizuri kimataifa.
Vizuri kimataifa.
Ni vitu ambavyo kwangu mimi Mchome sivioni. Nasifia nini wakati klabu yenyewe hata malengo haitimizi?
Maanake ungeviona ungezungumza vizuri.
Hey, Simba amenyanyua kombe, mi pale mbona Msimbazi mbelwa mbelwa ndo mimi tena kombe langu tena la Msimbazi hapo bwana panda kwenye gari la paredi tena. Unanijua unanisikia. Siku hiyo ndo tawashangaza wana Simba. Niko kwenye gari la paredi la Simba nimenyanyua kombe, Simba akishinda. Hapo.
Watu wanasema vipi tena huyu mtu?
Ndo kipindi kwa unamjua Simba mnyama huyo. Niko na kombe kwenye gari la Simba.
Wakati baadhi watu wanasema bwana Mchome Simba akianza kuchukua makombe Mchome anapotea.
Napotea naenda wapi? Mimi ni wahano hano. Yaani mimi furaha yangu ni kuona wana Simba wanafurahi. Brother, hamna kitu kinauma kwenye paredi. Yanga wanapiga Msimbazi afu wanasimamisha pale gari. Afu wanapiga wamelala, wamelala, oh, wamelala wanakoloma. Sisi tumelala, tunakoloma. Nani wa kuamsha wana Simba?
Nani wa kuamsha? Nani wa kuamsha?
Mchome Mapovu ndo kazi yangu. Yanga wanafika pale wanatuwekea nyimbo Msimbazi, wamelala, wamelala, afu ambia si tunauwasha moto.
Wanawatupia vijana.
Mimi waliolala nitawaamsha, ndo kazi yangu. Na nashukuru Yanga hawajanikataza kuwaamsha waliolala.
Ndio.
Waambia Mchome, pambania timu yako, tunataka ushindani kwenye ligi.
Na ushindani hamna.
Na waamsha waliolala. Sasa waliolala hawataki kuamka.
Eti Mchome, kwani ushindani hamna kwenye ligi?
Mwanangu, hamna ushindani. Ligi na ushindani gani wakati Yanga bingwa kila msimu? Watu wawekezi hela. Kuna siku moja niliulizwa swali, Mchome, kwa nini unahangaika kumwamsha mtu aliyelala ndani mwenyewe akafunga mlango kwa ndani mwenyewe bila kujali usalama wa mlango wake, kalala fofofo? Kwa nini unahangaika kumwamsha mtu kama huyo? Mwache.
Ndio.
Naambia jamani, sikilizeni, mimi ni mwana Simba, furaha yangu ni kuona wana Simba wanafurahi. Kwa hiyo nitaendelea kuipigania Simba kadri ya uwezo Mungu alionipa, na I believe one day nitanyanyua kombe la NBC nikiwa ndani ya jezi ya Simba na timu yangu ya Simba imechukua ubingwa.
Sio unatia huruma.
Haleluya!
Wanalia lakini wanasema kwamba wananyongwa.
Ananyongwa na nani? Mimi kazi yangu ni kufuta vumbi kwenye vile vichwa, kutoa vumbi. Mwanangu sikiliza, ili Simba tuwe bingwa hata msimu mmoja, kwanza tukubali Yanga, tuachane na masuala ya propaganda. Tukubali Yanga ana kikosi bora. Ukishakubali Yanga ana kikosi bora, ukubali Yanga anasajili vizuri. Umeelewa? Tukubali kujifunza kwa Da Young Africans. Cha kwanza, good management. Kama unataka Simba uwe bingwa, tujitahidi tumtengeneze engineer wa kukopi, wa kuchovya. Yanga wawe wana engineer original. Si tu tuna engineer copy, tumtengeneze Simba pale.
Hapo unatoa kodi sasa.
Cha pili, tukubali kujifunza kwenye usajili tunafeli wapi. Tukikubali hayo matakwa, I believe Simba tunakuja kuwa bingwa hata msimu wa mwaka kesho. Lakini kama tutaamini kwamba ushindi wa Yanga una makando kando, mtu amekula goli 6, mtu amekula goli 5, bro, tunaelekea kubaya. Hatuwezi kumnyang'anya Yanga kikombe chochote, kwa sababu kipindi sisi tunaamini ushindi wa Yanga una makando kando, sisi ndo tunaenda kumtengeneza Yanga kuwa bingwa, kwa sababu tunatoa udhaifu wake. Yanga alikuwa analegalega kwenye swala la coaching. Bro, kama mtu unaitakia heri Simba, tulipaswa Yanga tuwapongeze, wana kocha bora.
Propaganda.
Lakini huwezi kuamini hadi msemaji wangu anakuja kuikosoa Yanga. Unapowakosoa wale kuwaonesha madhaifu yao, Yanga wana viongozi watiifu wanarekebisha.
Lakini hata nyie mbona watu wanakosoa?
Nisikilize sasa, unavyoenda kumkosoa engineer ni msikivu. Unanisikiliza vizuri? Tumesema benchi la ufundi hajaongeza nguvu.
Chap kwa haraka bila kujua nani anazungumza nini.
Chapu. Kuna dakika angalia bana, kweli. Njoo. Sisi ndio tunawafungua Yanga. Kwa nini Yanga asiwe bingwa? Lakini Yanga sehemu yenye udhaifu kwa Simba wanaipongeza. Utasikia tunamtaka Kibu D, Kibu Dennis, Kibu Denga. Mchezaji ana goli moja msimu mzima. Yanga wanampeleka wapi?
Ndio.
Sisi tunahangaika mkataba.
Tunataka Selemani Mwalimu.
Tunataka Selemani Mwalimu Gomez, yeye na goli anapiga nje. Kudadadeki. Hapo tunahangaika mkataba. Yanga wamepoa, wana relax, wanabeba makombe wanaweka ndani.
Kwani dirisha dogo amesajili vibaya Mchome?
Nani?
Simba.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hakuna mchezaji mzuri utamkuta hana klabu. Hiyo isave kwenye akili yako. Hakuna mchezaji mzuri utamkuta free agent. Mimi naongea fact za mpira.
Ndio.
Bro, Libasse Gueye tumemkuta free agent. Anicet Aura free agent. Kamaliza mkataba. Mchezaji mzuri mkataba hauishi. Kudadadeki. Mkataba unaishaga mchezaji mzuri. Labda agome kusaini.
Labda agome.
Na hadi anagoma ana timu inamtaka. Mchezaji mzuri mkataba hauishi. Leo hii Pacome Pedo Zuzwa. Yanga wanamuongezaga mkataba, na mkataba wa miaka 2 wanamuongeza mwingine. Kaka Pacome ana miaka 2 anaongezewa mkataba.
Anaongea mkataba.
Diarra ana mwaka mmoja na nusu anaongezewa mkataba. Fei ameongezewa mkataba na mkataba wa mwaka sio na nusu hujaisha kaongezewa mkataba. Mchezaji mzuri mkataba hauishi.
Afiki miezi 6.
Anafikaje miezi 6? Wewe unakutana na mchezaji hana mkataba kabisa. Wewe unamleta eti aje akusaidia na kusaidia nini?
Watu washamkatia tamaa.
Bro, mchezaji mzuri humkuti free agent always.
Mchome, tumalizie na issue ya Muungano. Tumeona Young Africa Stars wametia mguu nusu finali.
Na dabi usisahau.
Na kuelekea dabi, si ndio hiyo inaondoka moja kwa moja. Pengine tunaweza tukashuhudia dabi mbili ambazo zinafuatana, au kuna namna kuna watu watakula nyoya.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yanga yuko serious. Yaani niwapenyezee tu watu siri, Yanga anataka makombe yote.
Kikosi cha jana. Hataki kuacha.
Hataki kuacha kombe. Kwa sasa Simba ni sisi tuamue. Tujivunje au tukapambane naye tarehe ngapi hiyo, kama tutafika naye finali, tugeuke naye kwenye dabi. Tuanzie dabi Zanzibar tugeuke. Sisi hao. Yaani Yanga atampa kila mmoja dozi kwa idadi.
Anagawa.
Kwa idadi. Yaani Yanga anataka makombe yote. Toka nimemfahamu Yanga kwa mara ya kwanza Mapinduzi, kaanza na first 11.
Huku watu waishapita hivi.
First 11 hapo Pacome amepumzishwa.
Alikuwa na injury.
Ana injury wapi? Yanga wajanja wajanja, ana injury Pacome, anatoka man of the match, ana injury gani? Kaumia lini? Wewe nisikilize. Yanga Pacome anaisubiria Simba.
Ijichanganye.
Anaisubiria Azam ingie kwenye mfumo. Kwa kitu tunachokuhakikishia ni sisi tutakavyoamua. Tuanzie Yanga naye dabi Zanzibar au tuanzie naye bara. Yanga anataka makombe yote.
Kwani hujapata kwamba dabi inapigwaje?
Yaani mimi tetesi nilizozisikia ni Arusha. Lakini mimi niwaambie tu kweli, tusichague uwanja ambacho si wenyewe unatushinda.
Chagua sehemu mpira unapigwa.
Chagua sehemu ambayo tutaona burudani. Guantanamo Bay siko pale Zanzibar. Nitumie fursa hii kuwaambia mamlaka za mpira na kuwaomba, dabi ni miongoni mwa michezo mikubwa Afrika, dabi ya Simba na Yanga. Unapotaja dabi tano kubwa Afrika, dabi la Simba na Yanga ipo. Tupeleke dabi kwenye kiwanja chenye miundombinu mizuri ambayo mvua ikinyesha haiathiri mchezo.
Wakati huu ambao
Huu ni msimu ni wa mvua.
Ndio.
Guys, tupo msimu wa mvua. Uwanja wa Mwanza mvua ikinyesha mechi haichezwi. Tumewahi kushuhudia Mwanza Arusha.
Mwanza pia jao.
Ngoja, uwanja mechi yapelekwa wapi?
Wewe unasema Arusha?
Mechi ya dabi ya Arusha nimesikia tetezi. Uwanja wa Arusha mvua ikinyesha mechi haichezwi. Tumeshuhudia mechi inahairishwa kwenye uwanja wa Arusha, ilikuwa ni Simba na TRA I think. Mechi iliahirishwa kisa mvua imenyesha. Dabi ni miongoni mwa michezo mikubwa barani Afrika. Kama uwanja wa Mkapa una matengenezo, tupeleke dabi Zanzibar, uwanja ambao mvua ikinyesha ikikata mechi inapigwa.
Twende hata Gombani.
Tuna uwezo wa kucheza mechi ya dabi Zanzibar na mvua ikiwa inanyesha na mvua isiathiri chochote. Twende Zanzibar.
Hata Pemba kuna kiwanja kizuri.
Nisikilize, Arusha ule uwanja wa Arusha, mvua ikinyesha mechi inasimama iendelee. Sasa just imagine Azam kafanya promo kiasi gani kuelekea mchezo wa dabi, unamtia hasara kiasi gani kupeleka mchezo wa Arusha ambayo hakuna uhakika wa mechi kuchezwa kama mvua ikinyesha, na tuko msimu wa mvua. Mimi naomba mamlaka za mpira mliangalie hili kwa jicho la pili, mechi ikachezwe Zanzibar kama kwa Mkapa kuna marekebisho, kiwanja ambacho inyeshe isinyeshe walete kati.
Walete kati.
Pale Arusha mechi imeahirishwa mpaka Simba tukawa tuna vipolo vipolo vingine vikaja kuchacha, si mvua. Kwa hiyo mimi nawaomba na nitumie fursa hii kuomba mamlaka za mpira. Naamini mamlaka wa mpira ni wasikivu na tuna viongozi wenye weledi. Naombeni mlifanyie kazi. Uwanja wa Arusha sio uwanja rafiki kwa mazingira ya hali ya hewa tulionayo na kwa kipindi cha mvua tulichonacho. Naomba mapendekezo yangu MCHOME MAPOVU, kama shabiki wa Simba, mechi ikachezwe Zanzibar, Guantanamo Bay.
Ila ndugu zenu watamkosa muda.
Sio shida. Yanga akimkosa Mudathiri Yahya basi namba yake anacheza Star Boy Allan Okello. Tuhuzunike kidogo. Huyo mtu huyo. Huyo mtu huyo ndo sehemu ameahidi anataka apate mshahara mkubwa mkataba ujao.
Mido hiyo.
Allan Okello amesema bana, mkataba mpya nataka nichukue milioni 80 mshahara.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi anachukua 75, kwa anataka ongeze. Anataka siku ya dabi. Kwa hiyo lazima waende kwenye uwanja ambao Okello akipiga pasi inafika.
Sio kuanza tena matope.
So uwanja mvua ikinyesha unapiga hapo unaenda kule, haiwezekani. Mimi nitapinga, nitapinga, nitapinga. Uwanja Guantanamo Bay, pichi imenyoka, sehemu safi na salama, visiwa vya amani Zanzibar, atakaye na aje. Waja leo waondoka lini?
Lakini huoni kama mnaweza mkapata hata ushindi hilo?
Wapi?
Simba.
Ngoja nikwambie, kinachoamua matokeo kwenye uwanja mzuri ni quality peke yake.
Okay.
Si umeelewa? Quality ya refa, quality ya vibendera, quality ya timu ndio inaleta matokeo kwenye uwanja mzuri. I believe dabi ya msimu kwa kuwa ndo dabi inaenda kuamua bingwa.
Ndio.
Yanga akishinda hiyo dabi anapewa kombe.
Mapema tu.
Dabi inachezwa kombe liko uwanjani. Aya. Dabi inachezwa kombe liko uwanjani. Akimaliza Yanga akishinda sasa chukua kombe lake.
Tarehe 3 hiyo.
Kwa hiyo twenzetu Zanzibar, tukale raha, tukale urojo na pweza.
Lakini tutakuwepo. Nusu finali unaenda?
Mimi niko naandaa mipango ya mwisho, nataka niende Zanzibar na ndege. Niko kwenye mchakato huo. Ukiona na diary na vitu vingi, sijafunua kurasa zingine.
Tutakutana, mimi Jumamosi naenda.
Pamoja sana familia.
Tutakutana nusu finali au unaanzia finali mpaka jambo litokee.
Wewe nikwambie. Mimi I believe Yanga atacheza nusu finali, Yanga atacheza finali. Kwa hiyo sisi Simba tutachagua Yanga tukutane naye wapi?
Bwana huyu ni MCHOME MAPOVU bwana, na hivi ndivyo ambavyo anatamatisha. Kwa hiyo kusubscribe, kushare, kucomment, kuendelea kupata yale mazuri ambayo yanapatikana hapa Kajenjere TV. Jina langu ni Ramadhan Amin, nyuma ya kamera yupo Edison Rweikiza. Mpaka wakati mwingine, bye bye.